Kisumu kumeingia sumu, sumu ya mauaji, na wenyeji wa Kisumu hawangevumilia. Wakajibwaga kwenye barabara za mji huo kuonyesha ghadhabu zao kufuatia kuuawa kwa mwenyekiti wa chama cha ODM eneo la Kisumu Mashariki, Shem Onyango Kwega. Ni jamaa aliyekumbana na kifo chake kwa njia ya kutatanisha. Alikuwa akisafiri na mkewe Rose Onyango kwenye gari hili katika barabara ya Nyerere nje ya mkahawa wa Mamba. Ghafla gari moja likawafungia njia na wanaume wa miraba minne wakatoka na kumiminia gari lao risasi kisha wakahepa. Kwega akafariki huku mkewe akizidi kupata matibabu kwenye hospitali ya Aga Khan. Wenyeji nao kwa ghadhabu zao wakajitokeza barabarani wakidai kuwa hii ndiyo lugha ambayo serikali inaelewa.
Leo wameua mbunge wetu hapa wa Kisumu, Kwega, a innocent man. The security of Kisumu must be changed. OCPD, DCIO, DCIO, OCPD, DCIO na OCPD must go.
Wanatumaliza kama uchungulo bana, wanatuua bila makosa bana. Government inalala tu hapa bana, hakuna kazi wanafanya.
Hawakutaka kusikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Maafisa wa usalama nao wakitoa jibu kwa kuwamiminia vitoa machozi, lakini waandamanaji wakidai kuwa vilevile walifyatuliwa risasi na kupelekea kujeruhiwa kwa watu watatu. Chama cha ODM kimeitaka serikali kuchunguza mauaji hayo mara moja na kuwatia mbaroni walioyatekeleza. Mauaji hayo yametokea siku moja tu baada ya mtafiti mmoja mashuhuri Dr. Joseph Odhiambo kuuawa akiwa nyumbani kwake katika mtaa wa Tom Mboya Jumamosi usiku. Odhiambo alikabiliwa na majambazi watatu waliompiga hadi akafariki. Wiki moja iliyopita watu wawili walipatikana wameuawa kwenye kanisa la SDA na mtaa wa Ondiek mtawalia. Washukiwa wawili walikamatwa kuhusiana na mauaji hayo. Lakini swali wanalojiuliza wenyeji wa Kisumu ni je, mbona Kisumu kumeingia sumu ya mauaji?
Wametuua na tukubali.
Franklin Macharia, Citizen Nipashe.